Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Mimi pindi nakuja hapa nilikuwa mgonjwa ambaye nilikuwa siwezi kufanya kitu chochote, hata kutembea nilikuwa siwezi, lakini namshukuru Mungu wa madhabahu hii, baada ya kufika mahali hapa, kwa kweli nilikutana na Mungu akanisaidia nikaweza kutembea tena. Yaani pindi nafika hata kusimama hata kuvuka ule mlango nilikuwa siwezi, lakini namshukuru Mungu, baada ya mtumishi wa Mungu kuniombea niliweza kutembea. Namshukuru Mungu kwa hilo. Pia nilikuwa naota ndoto nazini na wanaume mbalimbali, yaani ile hali ilikuwa inanisumbua. Sema kweli nilikuwa nazini, yaani leo nazini na huyu, leo nazini na yule. Ile hali ilinisumbua sana, nilikuwa nachukulia hali ya kawaida. Lakini wiki iliyopita baba aliniombea. Alivyoniombea nilikuwa nasikia vitu kwenye maziwa yangu, yaani kwenye nyonyo zangu kama kuna vitu vinatoka.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya maombi kulikuwa na taarifa za kiungu, na waliokuwepo pengine wanaweza kuwa wanaelewa hichi ninachozungumza. Kabla ya maombi kulikuwa na taarifa, kwa sababu tunapo operate katika neema hii ya uonaji au neema ya kinabii, Mungu akiwa amemkusudia mtu kumkomboa, mara nyingi huwa anaongea sawa sawa na Amos. Anasema hawezi kufanya jambo lolote bila kufanya nini? Bila kuwafunulia manabii. Kwa hiyo taarifa anazozungumza zilimfika mapema, na waliokuwepo bila shaka wanakumbuka hili. Nataka tumsikilize, maana wengine hamkuwepo siku hiyo ya maombezi. Wengi hawakuwepo, na pengine tungelikuwa na skrini kubwa pale inchi 60 tungekuwekea ndio ungeelewa kwamba kumbe ilikuwa ni kazi kweli. Hata kitu anachosema kwamba kwenye maziwa yake kulikuwa na jambo lilikuwa linafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao mlikuwepo kwenye taarifa zile za kinabii? Wale waliokuwepo wanaweza kuelewa sasa. Hebu endelea tu kuwajulisha watu hawa Mungu kile kilifanyika.
Baba alivyoniombea, kusema kweli, yani kuna vitu nilikuwa naona vitu vya ajabu, na katika maisha yangu hata katika ndoto nilizokuwa naota, yani nilikuwa naota nalishwa nyama, yani vitu vingi sana, mara napelekwa shambani nalima, yani napewa kazi mbalimbali nilizokuwa naziona. Yani kama siku moja nilipelekwa kwenye kichuguu fulani, yani nikawa natumikishwa kulima, yani kile kichuguu kilikuwa ni yani kigumu sana. Yani nimepewa, watu wengine walikuwa wamepewa yani sehemu nzuri nzuri laini wanalima, lakini mimi nikapelekwa kwenye kile kichuguu nikawa nalimishwa, yani napewa shamba nalima, napanda viazi na watu nisiowajua. Kusema kweli ile hali yani ilikuwa inanisumbua. Ninamshukuru Mungu nimekombolewa. Sema kweli kwenye madhabahu hii nimemuona Mungu kwa kiasi kikubwa. Sikutegemea kama ningefikia siku ya leo, lakini siku hiyo baba alivyonikomboa kunitoa kwenye hiyo hali ya kuzini na watu nisiowajua, baada ya siku kama 3 hivi 4, niliota tena ndoto, yani kuna mwanaume tena lilirudi kuzini na mimi. Nilivyokuja nilijikuta niko kwenye nyumba fulani. Alipokuja yule mwanaume akafika sasa. Sasa mimi yani nikawa nina shauku kwamba mume wangu ametoka, alikuwa amesafiri, ametoka kazini amekuja, ila sio mume wangu. Alipokuja yule mwanaume akaingia yeye kuoga. Alipomaliza kuoga akaja chumbani, akanikuta mimi niko chumbani. Akanambia lala hapo. Basi na mimi nikalala. Nilipolala akaniuliza, mbona ukuwa kama ulivyokuwa? Nikamwambia kwani niko vipi? Akaniambia kipindi kile yani ukuwa hivi, mbona unanuka? Akamaliza akaniambia kwenye nyonga zako umeweka kitu gani?
Nikamwambia sijaweka kitu chochote. Baada ya kumjibu vile, lile jimwanaume liliondoka. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Na wewe uanze kunuka sehemu kwa shetani.
Hakuwa Amina.
Pe Yesu makofi ya nguvu tena.
Pia ninamshukuru Mungu, niliingia kwenye siku zangu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sikufanikiwa kuona siku zangu. Nilikuwa nawaza nasema, au nina ujauzito? Basi nikasema ngoja niangalie kama huu mwezi wa tatu ukiisha nikapime nione kama nina ujauzito, na kama sina nimuone mtumishi wa Mungu anisaidie. Ilikuwa tarehe 13 nilichukua karatasi la mwaka wa kutiwa mafuta, nikaomba, nikasema Mungu, kama siku zangu zimeibiwa naomba zirudishwe. Nilisimama nikaomba, huo huo muda bado nimesimama, nikasikia
Sasa nani akutekenya unacheka?
nimelowana huku chini, kuja kuangalia.
Ongeza makofi kwenye hilo.
Namshukuru Mungu.
Na wewe kama umeibiwa urejeshewe. Inasema katika Yeremia, si ndio? Itawarudishia. Pe Yesu makofi ya nguvu. Hiyo ni tamko la mwaka, ni karatasi yenye tamko la mwaka.
Namshukuru Mungu kwa hilo, maana siku zangu kusema kweli zilikuwa zimeibiwa. Yaani nilikuwa naingia mwisho wa mwezi mpaka nashika mwezi mwingine tena, lakini namshukuru Mungu siku zangu zimerudishwa kama ilivyokuwa zamani.
Makofi kwa Yesu. Amen. Unaweza ukarudi ukakaa.
Nikaona natazama yeye Hilda ambaye wananipa. Kuna watu wanafanyishwa kazi mbovu sana. Kazi mbovu, na shetani ndo anayewafanyisha hizo kazi, kazi za ufuruska. Nikawa naangalia, nikaitazama ile inazungumzwa, wazo la Mungu ni lipi? Hawa wanaowafuata watu wafanye uasherati nao ni mpango wa shetani, kwa sababu mpango wa Mungu anakataza mambo haya, anasema usizini, si ndio? Hiyo haibadiliki. Uzinzi huondoa ufahamu wa mwanadamu pamoja na mambo ya ulevi. Sasa ndo nikawa naitazama hiyo kesi, nani anatumikisha watu, ina vitu hivyo, hiyo haibadiliki. Nikajua hapa nina kazi nyingine, na kile Mungu anachozungumza huwa anazungumza kitu ambacho kinaendelea. Sasa kuna watu wanahitaji ukombozi katika eneo hili, kuna wanawake wanahitaji ukombozi katika eneo hili, na ni mchezo wa Ibilisi. Uzinzi unaweza usiwe wa wazi tena, usifanyeje? Sasa hapo kuna kesi ya watu wanahitaji kukombolewa kutoka kwenye shida hiyo, kwenye kamba hizo. Hizi ni taarifa za kiungu. Hicho pia ni kifungo ambacho adui anaweza akamfunga mtu kwa kazi hiyo. Lakini kuna waliofungwa ndani, wanaotumikishwa kwa wazi au wanaotumikishwa kwa njia nyingine isiyokuwa ya wazi. Unajua kila kinachoendelea huwa Mungu anajua.
Toka, toka sura ya kuzimu, toka, irudi sura yake, irudi uhalisia wake, irudi kila ulichogangiwa kinaondoka. Sura za wachawi ziende, magonjwa. Hawakutaka uwe umeolewa hapo, mimi nataka uwe huru. Safishwa, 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 safishwa. Nimesema Jumapili, ukiona muda wako
Na wapiga mliyetaka afe, na wapiga mliotaka haribikiwe, na wapiga mliyetaka achwe na bwana wake, kwa jina la Yesu Kristo. Leo anaachiwa huko, achiwa huko, achiwa huko, achiwa huko, achiwa huko.
Achiwa huko, achiwa huko, achiwa huko, achiwa huko, achiwa huko, achiwa huko. Wewe unafanya biashara za wanaume, achika huko, achika huko, achika huko, achika huko, wezi huko, achika huko, achika leo, achika, toroka uje, toroka uje, toroka uje. Alichoniambia Bwana lazima kitendeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu Kristo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kufanya biashara ya kukamata wanaume, wewe wanaku leo, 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 leo. Shetani huwezi, yaani biashara yako ilishashindwa miaka 2000 iliyopita. Yesu alipokufa na kufufuka ili watu kama hao waachiwe. Mwachie huyo aje, mwachie, mwachie, mwachie. Toka huko, toka huko, toka huko, njoo. Kila ulivyoajiriwa, kila ulivyoajiriwa, idara ya ngono chomoka huko, idara ya zinaa toka huko, idara ya zinaa toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka toka huko, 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 toka huko. Hautafanya biashara leo. Toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko, toka huko. Hautalala tena na hao wanaume, hautazini tena hao majini, hautatumikishwa tena kwenye hiyo kazi, hautatumia hiyo nguvu na ivunja ndani yako. Toka huko, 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 kahaba mkubwa, toka huko, toka, toka, toka. Mwachieni huyo mama, mlimteka, mlimteka, mlimteka. Hata kama mmeangusha wanaume wengi, na kupiga leo kwa jina la Yesu, na kupiga leo. Hata kama mmemtumia kupata wanawake wanaume, leo mnamwachia haraka haraka. Natumia nguvu zake, natumia sura yake, natumia sura yake, natumia mwili wake, natumia nguvu zake kukamata wanaume. Mwachieni haraka, mwachieni, mwachieni leo namkomboa. Mwachie, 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 mwachie. Idara ya zinaa leo nimekukamata leo, leo namwachia huyo mwanamke, leo namwachia, leo namwachia. Taarifa zako mimi nazijua, mwachie haraka, mwachie haraka. Na wote uliokuwa umekusudia kuwaangusha, huwezi kuwaangusha. Mwachie haraka, mwachie haraka, mwachieni haraka, mlimteka. Yeah, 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 yeah. Memtumia tangu lini? Yeah, yeah. Kila kitu kinaisha leo. Mmewekeza nguvu zenu ili awe anavuta watu, hakuna kitu kitafanyika. Napuliza moto, napuliza moto, napuliza moto, napuliza moto, napuliza moto, moto, moto wake, moto wake, moto wake, moto wake, kila mlichomwekea namsafisha leo, leo namsafisha, leo namsafisha. Uchafu wote leo naisha, uchafu wote leo naisha.